Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila za darasa zetu hizi katika kipindi chetu hichi adhima, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa watu watakaofaulu siku ya Kiyama. Watukufu wa Kiislamu, duniani hakuna kitu kilichokuwa bora kuliko kusoma Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, iqra'ul Qur'ana fa innal Qur'ani ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi fayaqulu ya rab innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'hu lahu. Mtume anasema iqra'ul Qur'ana, someni sana Qur'ani, fa innal Qur'ani ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, kwa sababu Qur'ani itakuja kumwombea siku ya Kiyama yule aliyekuwa akisoma sana hapa duniani. Fayaqulu ya rabbi, Qur'ani itamwambia Mola, ewe Mola wangu, innahu mana'tuhu laylan wa nahara, hakika huyu mja wako nimemzuia mimi asubuhi, nimemnyima usingizi usiku, mchana alikuwa hafanyi kazi kwa kunisoma mimi tu Allah. Fashafia lahu, msamehe madhambi yake. Fayushaffiu Allahu lahu, Allah atakusamehe madhambi yako kwa kusoma sana Qur'ani. Kwa tusomeni sana Qur'ani, hasa katika kipindi hichi cha miezi ambayo ni mitukufu. Mwenyezi Mungu apate kutulipa thawabu nyingi tutakapokuwa tunaisoma Qur'ani. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena katika hadithi ya pili, hasinu aswatakum bil Qur'ani, zitengezeni sauti zenu mnaposoma Qur'ani. Soma Qur'ani kwa sauti nzuri, kwa tartili na tilawa, ili kwenye makhraji upe haki yake, kwenye herufi zote uzipe haki yake, ili upate fadhila nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hii Qur'ani ambayo tunaisoma. Usikose kufuatilia hizi darasa, zipo na kila siku itatokea darasa. Allah atajalia kheri, utakuwa ni wa kwanza kupata darasa hizi, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kukomenti ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa hizi. Kwa kufikia hapo katika pati hii, assalamu alaikum wa afwa minkum, ila liqa.